Mwaka 2018 vichwa mbalimbali vya habari za kiburudani kote ulimwenguni ziligubikwa na story ambayo ilikuwa inamhusisha mwanadada Beyonce ama mwanamama huyu pia ambao unaweza kusema ni moja kati ya wanawake matajiri pia kwenye muziki, akiwa anatajwa kwamba ni mwanamke ambaye ana utajiri mkubwa sana kwa upande wa muziki kwa nchini Marekani. Huyu ni mke wa Jay-Z, rapper ambaye pia anatajwa kuwepo kwenye mafanikio na kwenye chart list kubwa ya watu wanaomiliki mkwanja mkubwa pia kwa nchini Marekani na duniani kote kwa jumla. Imekuwaje mpaka leo amehusika kwenye Promo Entertainment kuhusiana na rapper Harmonize? Pia ni story ambazo zinaendana of course. Mimi naitwa Pure Magic. Karibu sana kwenye Promo Entertainment. Kama ulikofahamu pia, hii ni sehemu pekee ambayo unajipatia story nyingi, updates za kutosha, lakini hii ni mara baada ya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mara moja. Sasa nakurudisha nyuma mwaka 2018, moja kati ya story ambayo watu wengi walizungumzia sana ni kuhusiana na umaarufu wa Beyonce na kile kitu ambacho amekifanya. Na msanii huyu maarufu wa muziki nchini Marekani, namzungumzia Beyonce, aliweza kununua jengo la kanisa kongwe mjini New York Orleans nchini Marekani, na kanisa ambalo lilijengwa kwa mawe miaka ya 1900 na kadhalika. So limemgharimu Beyonce kiasi cha shilingi dola za Kimarekani 850,000 sawa na shilingi bilioni 1.9 za Kitanzania. Na kwa mujibu wa taarifa kutoka kwenye mitandao mbalimbali ya burudani duniani ikiwemo mtandao wa TMZ pamoja na Shade Room, zilieleza kwamba lengo la kununua kanisa hilo ni kueneza dini yake ambayo inafahamika kwa jina la Beyism. Na Beyism ni dini ambayo wafuasi wake wanamsujudu Beyonce kama mungu wao, na tayari imeshapata maelfu ya wafuasi nchini Marekani mara baada ya kulitangaza. Na mwaka 2014 waumini wa dini ya Beyism walianzisha kanisa la rasmi la Beyonce walilolipa jina la The National Church of Bey huko mjini Atlanta, New York nchini Marekani. Lakini pia waumini wa kanisa hilo wanaimba nyimbo za Beyonce na kusoma Biblia maalum zinazoitwa Bible. Kanisa la Beyonce limepambwa na picha nzuri za Beyonce akiwa amevalia mavazi ya nguo kama viongozi wengine wa makanisa ya Kikristo ambavyo huwa wanafanya. Miongoni mwa kitu ambacho kilileta tafrani na mitazamo tofauti tofauti kwa wadau wa muziki nchini Tanzania, nchini Marekani na duniani kote kwa ujumla mara baada ya Beyonce kununua kanisa kwa shilingi za Kitanzania bilioni 1.9, ikiwa ni hela ndefu sana. Sasa hii imekuwa ni kama inspiration kwa watu wengi, though kila mtu amezungumza kwa upande wake kwa sababu ni masuala ya kiimani. Na hii story imekuja mara baada ya kuona mtazamo ama challenge ambayo inaendelea kwenye wimbo wa Single Again wa kwake Harmonize. Tukihusisha wimbo wa Single Again ni moja kati ya wimbo ambao sasa hivi unazungumzwa sana kupitia platforms mbalimbali, na hii ni kutokea TikTok. Moja kati ya mwanadada ambaye nilikuletea story yake pia aliyefahamika kwa jina la Anatoria Chitapa. Huyu ni mzaliwa wa Zimbabwe ambaye anaishi nchini Uingereza. Nilikwambia kwamba ni mshindi wa msimu wa 9 wa The Voice ya UK. Hili ni shindano ambalo linafanyika pande za Uingereza, na alikuwa ni mshindi wa msimu wa 9 akiwa ameshinda katika mashindano ya kuimba. Ni moja kati ya wanadada ambao wanaimba vizuri sana. Sasa moja kati ya issue ambayo imezungumzwa na kuhusishwa na story ya Beyonce ya masuala ya kanisani na kutengeneza wimbo kama huu ni moja kati ya issue ambayo alirecord video na akaishia kwenye upande wake wa TikTok kama Anatoria pia Chitapa, na akaandika "Imagine Single Again as a worship song", akiwa anamaanisha kwamba fikiria kama wimbo wa Harmonize wa Single Again ungekuwa ni wimbo wa kusifu kanisani au wimbo wa kuabudu pengine kanisani, ingekuwaje? Hii ni mara baada ya watu wengi kuonekana kuvutiwa nao, kwa maana ya kwamba kwa viwango ambavyo vimefikia sasa, watu wamejaribu kuhusisha mitazamo yao tofauti tofauti na kuleta pamoja kwamba imagine ingekuwa wimbo wa Single Again ndio ungekuwa unatumiwa na dini ya Kikristo pengine na kanisani kama nyimbo zingine za dini, ingekuwaje? Kitu ambacho ameonyesha ni ule ustadi wa kuimba live akiwa anapiga chombo pale live mwanadada Anatoria, lakini akawa anaimba kupitia TikTok. Ameweza kushare video hiyo na watu wengi wakasupport kwa kuona kwamba video hii huenda pia ikawa ina Stahili, pengine watu wakaenda extra miles wakasema kwamba huenda ikawa inastahili kwa sababu Harmonize ni moja kati ya watu ambao wamesha kuonekana wakizungumzia masuala ya kanisa kwa namna moja ama nyingine. Ikumbukwe Kajala Masanja wakati wapo kwenye mahusiano na Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anashare picha zake nyingi sana akiwa anaenda kanisani, wakati mwingine na Paula. Na siku moja pia kwenye mitandao ya kijamii upande wa Instagram, Harmonize alishare kuandika na kusema kwamba siku moja you will take me to church, kwa maana ya kwamba atamchukua Harmonize ampeleke church ama kanisani, kitu ambacho inaonyesha kwamba Harmonize ukiachilia mbali dini yake, yeye ni Rajabu jina lake halisi, na ukizingatia mbali dini yake ambayo yuko nayo, nazungumzia dini ya Kiislamu, basi alikuwa yuko tayari mpaka Kajala kumpeleka kanisani, kitu ambacho watu walitafsiri kwamba huenda Harmonize taratibu akaelekea kubadili dini kulingana na mitazamo ama ule upendo ambao alikuwa nao kwa Kajala, na Kajala alikuwa anaonekana ni mtu ambaye anapenda kanisa mara kadhaa. So ukiachana na hiyo tu, mtazamo mwingine watu ambao wamehusisha kwamba Harmonize kanisani kama pana mvuta hivi ni mara baada ya mwaka jana 2022 mwezi Februari ilitoka moja kati ya wimbo ambao ulikuwa ni mkubwa sana kwenye upande wa gospel music ama muziki wa Injili. Nazungumzia, ilionekana kwanza video ya Harmonize ikisambaa akiwa anaombewa ama amewekewa mkono kwenye kichwa na akiwa anaombewa sala na mwanadada ama mwanamama Jane Misso, ambaye huyu ni mwanadada maarufu ambaye alitoa wimbo wa Omoyo, moja kati ya nyimbo ambazo zilisikilizwa ama zinaendelea kusikilizwa vizuri pia na waumini wa dini ya Kikristo na watu ambao wanaamini kwenye masuala ya kanisa pia. So miongoni mwa vitu ama doti ambazo watu wanazikusanya na kuziunganisha ni kuhusiana na haya matukio ambayo yametokea na kuenda kupelekea na kutoa mtazamo kwenye wimbo wa Single Again, pengine what if au itakuwaje kama Single Again ikitumika kama wimbo wa kusifu ama wimbo wa kuabudu kanisani, so ingekuwa vipi? So ikumbukwe pia wakati Harmonize amewekewa mikono, ile video ilisambaa sana na watu kusema kwamba Harmonize ameokoka, ameokoka ndio maana anafanyia maombi ama kuna kitu gani ambacho kipo. Kwa hiyo kwa mujibu wa ile video, baadaye ilikuja kugundulika kwamba kumbe ilikuwa ni maandalizi ya kufanyika kwa Omoyo Remix ambao ni wimbo wa Jane Misso ambao pia alimshirikisha Harmonize na ukafanya vizuri kinoma, na ikumbukwe ni miongoni mwa nyimbo ambazo Harmonize mwenyewe alikiri kwamba zilienda viral sana. So ni miongoni mwa matukio ambayo watu wanahusisha sana kwenye swala zima la Harmonize kuhusishwa na masuala ya kanisa ama na masuala ya gospel. So imagine kama story ya Beyonce ikatokea kwa Harmonize itakuwaje? Maana Beyonce tayari ana kanisa lake na ana dini yake, lakini pia nyimbo zake zinatumika kama nyimbo za kuabudu ama za kusifu katika kanisa lake la dini ya Baism, na ana Bible ambayo inafahamika kwa jina la Bible, kitu ambacho amekigharamikia kwa pesa nyingi sana kununua kanisa ambalo limetumika kwa muda mrefu zaidi miaka 1900 na lakini pia kutoa bilioni 1.9 za Kitanzania kwenda kununua kanisa sio issue ndogo sana. So watu wakarelate stories za mastaa kubwa nje na wimbo wa kwake wa Single Again wa Harmonize ambao ni wimbo ambao umetoka na kusumbua chati mbalimbali mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Ni wimbo ambao unafanya vizuri katika mataifa ya magharibi, nazungumzia Nigeria, Tanzania, East Africa kwa ujumla pamoja na duniani kote, kwa sababu imeonekana kuna watu wanafanya zile challenge za Single Again na watu wanaendelea kufurahia, na Harmonize ameendelea kutufahamisha kupitia Instagram yake kwamba ni wimbo ambao unaendelea kufanya vizuri. Una maoni gani kuhusiana na hii story ya Harmonize, yani kupitia wimbo wake wa Single Again kutumika kama wimbo wa kusifu ama kuabudu kanisani? Tuambie wewe kwa upande wako, unahisi ni yapi maoni yako kama wadau ambavyo wameweza kushare kupitia mtandao wa TikTok na sehemu zingine. Tuachie maoni yako kupitia comment section, lakini usisahau kusubscribe na kulike. Mara baada ya kubonyeza alama ya kengele pia utakuwa umefanya jambo la msingi. Ni cheki Instagram, Twitter na Facebook kama Pure Magic, yani Pure ya Kiswahili alafu Magic ya Kiingereza. Hii ni Promo Entertainment, ladies and gentlemen.